Entertainment, lifestyle and gossip. Karibu kwenye The Big Five. Karibu kwenye The Big Five.
You're now cruising with the hottest and best presenter ever. This is Giant Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek.
The most million dollar maker Floyd Mayweather amethibitisha kuwa bado hajastaafu mchezo wa masumbwi kama watu wanavyodhani. Hili limekuja baada ya kuweka screenshot ya info iliyotolewa na moja ya jarida kubwa nchini Marekani iliyosema kuwa Floyd ndio mwana masumbwi ambaye alikuwa akiingiza dola 500,000 kwa kila ngumi aliyokuwa akiirusha na kumfikia mpinzani wake. Pambano la mwisho la Floyd Mayweather ilikuwa ni kati yake yeye pamoja na Conor McGregor. So we are still waiting. Kama bado hajastaafu mchezo huu, ni mpambanaji gani mwingine ambaye ataingia ulingoni na Floyd Mayweather? Rihanna baada ya kudumu kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa miaka 3 na mfanyabiashara mkubwa duniani toka Saudi Arabia, Bwana Hassan Jameel. According to US Weekly, imeripotiwa kuwa wawili hawa hawapo pamoja tena, though chanzo cha wawili hawa kutengana bado hakijafahamika. Rihanna amekuwa kwenye deni kubwa kwa mashabiki wa mziki mzuri baada ya kukaa kwa zaidi ya miaka 3 bila kutoa ngoma ama album, na kwa mwaka wa 2019 ilitoka taarifa kwamba huenda angeweza kuachia album yake ambayo ina version ya reggae kuanzia intro mpaka outro, but mambo yakawa sivyo. The Born Again rapper Kanye West Januari 15 aliweza kuwasisimua watu mbalimbali baada ya kusimamisha gari yake aina Lamborghini aliyokuwa akiendesha kwa Calabasas, California na kutoa msaada wa kifedha kwa ombaomba aliyekuwa pembeni mwa barabara hiyo. Kanye aliyekuwa kwenye mizunguko yake alisimamisha gari na kumwagiza moja bodyguard kumpatia pesa mtu aliyekuwa pembeni hapo, huku akiwa na bango lililoandikwa kuwa anahitaji msaada wa kifedha. Sasa hivi bwana Kanye West yuko mbioni kuja Afrika kulitangaza neno la Mungu na kisha kuelekea Uingereza kwa ajili ya huduma hiyo. We are waiting for this. Baada ya BET ni zamu ya Grammy kutoa heshima kwa the late rapper Nipsey Hussle. The Recording Academy ambao ni watayarishaji wa tuzo za Grammy ambao pia zitafanyika Januari 26 mwaka huu, imetolewa taarifa rasmi kuwa katika utoaji wa tuzo hizo itakuwepo session maalum kwa ajili ya kumwenzi na kutoa heshima kwa the late rapper Nipsey Hussle kutokana na mchango wake aliokuwa nao kwenye jamii. Kupitia tuzo hizi za Grammy, the late Nipsey Hussle ameingia kwenye categories tatu. Category ya kwanza ni Best Rap Performance kupitia single yake inaitwa Racks in the Middle, na pia Best Rap Collaboration kupitia single la Haya kutokea kwa DJ Khaled, na category ya tatu ni Best Rap Song kupitia single yake ya Racks in the Middle. Story ambayo imeweza kupata mamlaka kushika nafasi ya kwanza kwenye The Big Five ya SNS with me Triple Rotation Double Man ni story kutokea kwa Drizzy Drake. Siku ya Jumanne, the Canadian rapper Drizzy Drake aliweza kushare barua aliyowahi kuandikiwa na Barack Obama mwaka 2017 kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye Insta story. Barua hii ilikuwa ikimshukuru msanii huyu kwa kutumia muda wake kumuishi mtoto wao Sasha Obama ambaye kwa mwaka 2017 alikuwa anatimiza miaka 16. Barua hii iliendelea kwa kusema kuwa wanatumaini msanii huyu anajua the way walivyokuwa na furaha kwa kuwa na message ya msanii huyo kama sehemu ya sherehe. Hii ndio story ya kwanza kwenye The Big Five ya SNS Simulizi NaSauti with me Triple Station Double Man, Jan Man with the Magic Voice, Jacob Medek Zedek. Go and get me on Instagram at Jacob_Medek Zedek.